Akataka kunipiga kibao nikakwepa, watu wakaja wakamsukuma. Watu walivyomsukuma akawasukuma wale watu, akatoa alichokifanya, akatoa mkono nyuma, akatoa bastola. Alivyotoa bastola akaniambia nataka nikusambaratishe nione hiyo kiburi ya maskari wadogo unayewatumia. Nikamwambia mimi sina hata kesi polisi, sijawahi tumia.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi ni Korumba the Baba. Mfanyabiashara wa nafaka aina ya mahindi jijini Arusha anayefahamika kwa jina la Hawa Msangi amelalamikia kitendo cha jeshi la polisi kupuuza malalamiko yake ya kutishiwa kuuliwa kwa kupigwa risasi na mfanyabiashara mwingine mkubwa anayemiliki magari ya kusafirisha mizigo nje ya nchi afahamikaye kwa jina la Sudi.
Mimi naitwa Hawa Abasi Msangi, mfanyabiashara wa mazao kwa Morombo, Arusha. Mimi nilikuwa sijafika eneo la tukio, nilikuwa na mzigo wangu huko kwenye gari. Sasa baada ya kuwa na mzigo wangu kwenye gari, mfanyabiashara mmoja anaitwa Sudi akapanda kukagua ule mzigo pasipo mimi kuweko. Alipofika pale akazuiliwa na dereva kwamba usifungue mzigo pasipo mwenyewe kufika. Alifungua kwa nguvu na kuanza kuukagua. Alipokagua pale alitoka na kiasi ya mahindi wakati anaukagua. Alitoka na mahindi amechukua kama debe moja, debe mbili. Anakagua yale mahindi na hatukujua mahali ameelekea. Baada ya kuja kumhoji kwa nini unakagua mzigo mimi sijafika kwenye eneo la mzigo wangu? Jibu, mimi nilikuwa nakutafuta siku nyingi sana. Unajifanya unatumia maaskari wadogo. Sasa ninachotaka kukuambia leo, nataka nikuone hiyo jeuri ya maaskari wadogo wako wapi. Baada pale tunapambana, akaanza kunisukuma. Baada ya kuanza kunisukuma, akataka kunipiga kibao nikakwepa, watu wakaja wakamsukuma. Watu walivyomsukuma akawasukuma wale watu, akatoa alichokifanya, akatoa mkono nyuma, akatoa bastola. Alivyotoa bastola akaniambia nataka nikusambaratishe nione hiyo kiburi ya maskari wadogo unayewatumia. Nikamwambia mimi sina hata kesi polisi, sijawahi tumia askari yoyote. Sawa. Kwa hiyo unavyotaka kunitishia na kunipiga risasi kwa sababu ya mali yangu, nimekukosea nini? Mama, ninachokiomba serikali hii, Mama Samia, atuangalie sisi wanawake tunavyonyanyasika. Tunanyanyasika kwa watu ambao wanasema kwamba wana pesa na wao serikali hii haiwezi ikafanya chochote.
Kikaendelea nini baada?
Kilichoendelea, nikaondoka nikaenda polisi. Polisi kufungua kesi. Nilipofika polisi kituo cha Murieti Arusha, tukafika pale, ndugu zake wakawa wako kama 10. Wanasema huyu dada tunataka tumkomeshe. Tumeita watu wasimame hapa, waseme kwamba huyu dada ni mkorofi na anatakiwa aondoke hapa. Yule askari, nikamkuta askari mmoja anaitwa Maita. Nikamuelezea, na baada ya kumuelezea akaniambia mimi nikatafute shahidi ndo aje afungue kesi. Hawezi kufungua kesi mpaka nilete mashahidi. Nikamwambia kwa hiyo nirudi kwenda tena eneo la tukio nikija kudhuriwa. Hakunijibu chochote, alisema tu ondokeni katafute mashahidi ndo uje hapa. Mwisho wa kunukuu.
Kwa hiyo umefanikiwa kufungua kesi au hujafanikiwa?
Sijafungua kesi, ilibidi niondoke sehemu nyingine kwenda kuomba msaada huku juu Central. Nilipofika kwa mkuu wa nani wa makosa ya upelelezi wa jinai sikumkuta. Basi sikumkuta, nikafikiri, nikaomba watu ushauri pale Central, akaniambia hata Jumatatu unaweza ukafungua hii kesi yako. Basi mimi nikarudi nyumbani. Ndio ni chanzo cha kuwaita mje msikilize kero yangu ambaye nayeteseka kwa Morombo, na mimi ni mwanamke peke yake pale ambaye anayefanya biashara za mazao. Ombi langu kwa rais, atuangalie wanawake kila mahali tunakopita tunanyanyasika kwa kuonekana sisi ni dhaifu, na watu wakisema kwamba wana pesa, wana masemi, kwa hiyo sisi ni watu wadogo sana. Ndio kitu alichoniambia, uweze nifanya kitu chochote. Anawasiliana na viongozi ba wakubwa, na hapa kama nikileta ujinga ataenda kwa Makonda, na akishaenda kwa Makonda akishaongea na Makonda mimi nitafukuzwa hapa uwanjani nisifanye kazi.
Na labda mmewahi kugombana kabla hili tukio?
Ni kipindi ya nyuma alisema kwamba sitakaa ninunue mahindi ya Hawa, lakini sasa nilichokishangaa leo imekuwaje akakagua kwenye gari yangu na kuleta kuchukua mahindi ya kwenye gari yangu kwa nguvu bila ridhaa ya dereva, maana dereva ndo alikuweko.
Hadi sasa hivi umeathirikaje kutokana na tukio hilo?
Nimeathirika maana amekusanya watu wengi ili kuja kuniponda mimi kwamba mimi ni mbaya, kwa sababu ni mtu yani ana uwezo, anashawishi watu kwamba waende polisi, wakishaenda polisi pale ili mimi nionekane ni mbaya.
Mwisho kabisa unamwambiaje Rais Samia?
Atutetee tu katika, yani atutetee tu katika tunapohangaikaga na maisha, kuhangaika kulea watoto. Hapa liko mimi ni mjane, mume wangu alikufa miaka 5 iliyopita, alikuwa askari polisi kwa jiji la Arusha, lakini mimi nanyanyasika sana hapa kwa Murombo. Yaani kila unavyokaa wanataka tu wakutoe usionekane katika hii biashara. Mama, naomba unisaidie uweze tu kuongea na hao viongozi. Anasema kwamba wako juu, ambaye hawezi kufanya chochote.
Kuna dada anaitwa Hawa anadai kwamba umemtishia bastola mbele za watu. Shida ilikuwa ni nini?
Wewe uko wapi?
Mimi niko hapa hapa mjini maeneo ya Sakina.
Njoo mizani. Mimi nimesema njoo mizani. Kitu kimeshatoka polisi, siwezi kukizungumzia tena. Alichokiambiwa polisi ndio alichomueleza. Kwa hiyo mimi kitu kishatoka polisi siwezi kueleza kwenye simu yako.
Na sasa pia polisi analalamikia, anasema kwamba ni kama wako upande wako wamekataa kumfungulia mashtaka.
Nimesema kitu kimeshatoka polisi mbele yake. Wewe amekuja kwako. Unataka nikueleze nini? Ile polisi kaulize pale kama amemwandikiza, sikilize faili lake.
Okay, kwa hiyo ni tukio ambalo wewe unalifahamu kwamba linakuhusu wewe na Hawa japo limefika polisi. Hello?
Wewe kwa heri mimi nimeshakueleza nilichokueleza. Nenda polisi usikilize walichomwelekeza. Yeye amekuja hapo. Wewe umesema uko wapi?
Nimekwambia niko Sakina.
Uko Sakina? Huko kuna kituo cha polisi?
Mimi ni mwandishi wa habari, sio polisi. Yaani amekuja kulalamika kwenye vyombo vya habari. Anamlalamikia Mheshimiwa Rais aingilie kati kwamba anasema wewe umewaweka polisi mfukoni wanashindwa kufanya kazi.
Sasa unataka ni
Sasa nataka nikujibu nini? Mbona mimi sielewi sasa kama yeye ametoka polisi.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.